Ndiyo, tuliishia hapa sehemu iliyopita. Baada ya kipigo na mateso kutoka kwa mumewe Malcolm, bibi Ibi sasa alikimbia kwa shoga yake huku. Kule Malcolm alimjaza uongo mchepuko wake kwamba mkewe amemwibia vitu, kakimbia, ikawa ni noma sana. Tunaendelea sasa hapa. Shoga yake Ibi alimpeleka bibie Farmers akachukua japo dawa za maumivu, kwani alikuwa katika hali mbaya mno. Ikawa bahati pale wanakutana na Boss Boma, yule ambaye alimsaidia Beg mwanzo kabisa, anawasimamisha, lakini kama kawaida yake Ibi hapendi sana kuchangamana na watu, lakini pia kushare mambo yake. Boma alibaki na shoga yake Ibi, akamwambia tutafutane. Ndio hawa hapa sasa. Boma amekuja mpaka nyumbani kwao, anasema niambie Ibi anapitia nini, akasema nitashare nawe zaidi. Ndio huyu sasa Ibi anauliza anasemaje kwani? Anasema huyu mtu anataka kukusaidia tu. Mwamba Malcolm huku amevurugwa, siku zinapita hajui bibie amekimbilia wapi. Alijua hana pa kwenda, sasa muda unaenda na bibie haonekani. Du, inakuwa noma sana. Ndio huyu hapa Ibi anaendelea kuuguza tu maumivu. Yote hayo ni kwa sababu ya upendo wake kwa Malcolm. Hapa tena Boma alizidi kuongeza mashambulizi, akawa anakuja mara kwa mara kuonana na shoga yake Ibi ili amshawishi japo amsikilize. Hapendi kuona mwanamke mrembo vile anapitia magumu. Shoga yake alikuja kushare naye mengi, anasema rafiki yetu ametualika kwenye pati, japo hajaniambia hiyo pati ni ya nini. Ibi anasema sitaki kwenda, we nenda tu. Shoga yake alimbembeleza sana. Shoga yake alimbembeleza sana, anasema huwezi kukaa siku zote ndani tu, tafadhali amka tuende. Akasema sawa, nitaenda. Basi ikawa furaha pale ndani. Kumbe bana walikuwa wamepanga mpango wa kumkutanisha Ibi na Boma tu, hakuna pati yoyote huku. Ibi alitaka kuondoka pale kwamba wamemdanganya. Boma alimbembeleza sana, akakubali kukaa. Baadaye wanakula, Boma anajaribu kuuliza ana changamoto gani, lakini Ibi hataki kuonyesha ushirikiano wowote. Shoga yake akitaka kujaribu kushare jambo lake lolote anakataa sana. Mwishoni jamaa akamuomba sana wawe marafiki waweze kushare japo mambo kadhaa, na akakubali. Ndio hawa hapa sasa maisha ya wawili hawa yameanza, Boma na Ibi. Boma anasema ulikuwa wapi siku zote jamani, mtoto mzuri wewe. Basi ikawa ni furaha tu tena hawa kufahamiana. Mtoto mzuri huyu sasa ameanza kuchangamka, sio kama Ibi yule aliyechakazwa na Malcolm kule, kila siku ilikuwa ni kipigo tu. Shoga yake anasema si unaona sasa mambo yalivyo ni mazuri huku. Tena hii ikawa deti nyingine. Shoga yake anauliza niambie tu mambo yameendaje huko? Hapa ni furaha tu kwa hawa watu, hakuna mambo ya kulia tena hapa. Haya sasa mambo yameanza kuchangamka huku, watu hawataki kulaza damu. Tayari mama mtu anajipikilisha tu huku. Huko Malcolm sijui ana hali gani mbwa yule. Aisee, penzi kilo 150 mpaka kitandani watu wanapelekeana chakula, sio nyie na mhalifu mwenzako mmezoeana kupelekeana moto tu. Huku Malcolm naye analetewa habari mpya na mpenzi wake huyu, anasema na habari njema sasa, huwezi kuamini ombi lako limejibiwa. Malcolm anasema usiniambie nimepata kazi. We, zile habari zikawa njema. Mpenzi wake akasema leo lazima twende tukafanye pati ya kujipongeza. Hawa huku nao ni pambe tu. Boma akirudi kazini sasa anapokelewa na huyu mrembo, na hapa jamaa alimletea zawadi mtoto mkali. Mahusiano mengine si ya kuganda bana. Ona sasa kaja huku mambo yananoga kila kukicha. Huku wanatoka kazini sasa mambo yameanza kuharibika. Bibie huyu Olivia mchepuko wa huyu Malcolm anasema tunafika hapa hata kuniwekea maji ya kunywa unapitiza tu ndani. Malcolm anashangaa, yani maji yapo hapo jikoni mpaka nikuletee? Aisee, amekutana sasa na chuma. Yule mke wake alikuwa ni mpole, anamwandalia kila kitu. Leo mke anayemtaka sasa ndio huyo anamtuma. Anataka kwenda ndani, anasema nisaidie kutoa viatu hapa. Ha, malipo kweli ni hapa hapa duniani. Malcolm anajaa upepo kweli kweli. Malcolm anakiona cha moto. Kapewa kazi, lakini huku nako ana kazi sasa kwa huyu bibi Olivia. Upande wa pili Mungu amejibu bwana. Watu wanaenjoy tu penzi bila makelele, ni mwendo wa burudani tu. Huku mjombako Malcolm anaangalia mpira, mpenzi wake anakuja, anazima tu TV hapa. Malcolm anauliza vipi tena? Bibi anasema kwani tulisemaje tukiwa ofu? Hatujakubaliana uwe busy na TV? He, Malcolm anapitia magumu huku, amepoteza chombo sasa. Huyu ndo alikuwa anamtaka, anakutana nacho. Wanapenda ngono kama paka hawa, dakika tu wamepandana. Aise, hiki ni kisanga. Huku mrembo anafundishwa tebo, yani zile moment za furaha alizozikosa muda mrefu. Sasa mambo yapo live tu, masaa 24, hakuna kupoa kabisa. Angalia mwenyewe tu hapo, mambo si ya kuelezea haya. Ibi amerudi kwa shoga yake huku ameglow mno. Shoga yake anaona mambo mbona pambe tu, huyu ndo Ibi sasa niliyekuwa namfahamu, sio hao wengine. Boss Boma hapa anapokea simu kutoka kwa sekretari wake, anamwomba msamaha, kuna kazi hawakukamilisha jana. Boma anasema timu yako haipo makini, hili swala litatuharibia kazi zetu, kuwa makini tafadhali. Sasa bana, ile malipo duniani ndiyo hii hapa. Kumbe sasa huyu Boma ndiyo bosi wa Malcolm na yule mzungu wake yule, na Boma naye hajui kwamba huyu ndo alikuwa mpenzi wake na Ibi.
Bibie anachungulia pale, anarudi ndani haraka. Malcolm naye anaona hapa kimeharibika. Jamaa ilibidi amfuate ndani, aulize nini hiki. Anakuja huku anauliza, Ibi anasema yule ndo mume wangu. Aisee, jamaa akasema sikujua, huwezi amini tumemwajiri juzi tu yule, nisamee bana we. Ibi anasema sio kosa lako, hukujua wewe. Jamaa akasema basi huyu nitamuondoa kazini usijali. Huku jamaa akavurugika, hataki kumwambia ukweli kwamba kule amekutana na mke wake kwa bosi. Sasa hajui hatima ya kazi yake itakuwaje. Huyu hapa mrembo wake alimbembeleza sana, lakini ndo hivyo, kibarua kimeshaota nyasi. Hapa ameunguza chakula, mzungu anampeleka vibaya mno, yaani mateso yote yale yamerudi kwake tena kwa nguvu sana. Tayari Malcolm amepoteza kazi kule. Sasa huyu Olivia anampelekesha vibaya, anasema mimi nakulisha, mimi ndo nalipa bili zote, unachangia nini hapa? Aisee, Malcolm haamini eti kama yale anafanyiwa na mwanamke ambaye alikuwa akiamini anampenda kweli. Sasa hapa ndo anakiona cha moto. Hapa tena Olivia ameshajiandaa, anakuja kumwagia maji Malcolm. Anasema unalala mpaka muda huu na unajua nyumba ni chafu, yani unajiachia tu. Anajaribu kujitetea. Olivia anasema usiniambie chochote tafadhali, sitaki kusikia malalamiko yoyote kutoka kwako, filauni wewe. Du, hii sasa ishakuwa mbaya. Mwamba aliona ngoja akapambanie tena kuomba msamaha. Bosi anasema kwa hiyo unaona maamuzi yangu ni ya kijinga eh? Hebu toka hapa, hakuna muda wa msamaha. Ndo huyo sasa anapitia magumu kweli kweli na anatolewa nje hapa. Sasa bana, bibi huyo Olivia ilifika muda amemchoka Malcolm, akaona kumwacha hivi hivi bila kashikashi haitapendeza. Akachukua njemba zake kadhaa hizi zikamshurukie kisawasawa kwanza. Ndio hao bwana, jamaa anakuja hapa ni kipigo tu cha mbwa koko. Haamini macho yake kama ni Olivia ndiye anamfanyia haya yote. Basi pale ilibidi afukuzwe mjengoni kabisa, maana hana msaada tena. Malcolm alienda kuomba msamaha tena kwa Ibi, lakini muda huo haukuwepo tena. Hakuna ambaye anaweza kumsamehe boya huyu. Du, kweli ishakuwa kisanga. Siku nyingine hii alijichanganya tena, akaja kumwomba Ibi amwombee msamaha kwa boss Boma amrudishe kazini. Wakati anapambana pale, Boma mwenyewe ndio huyo anaingia kubaa begi. Jamaa anasema kwa hiyo hapo umeona sehemu ya kuingia tu muda wote kama kwako. Sasa nakuonya, ukiingia tena sitaongea na wewe. Malcolm alirudi tena kwa mpenzi wake huku bado hamtaki hata kumuona, yaani kila anapogusa hapashikiki. Mwisho huku penzi la wenzake likanoga kama hivyo, na wana mpango wa kufunga ndoa muda sio mrefu. Huku